Oh yes, my people. I'm more stressed because hata sijui niwaambie aje. Yeah. Like yesterday niliwaambia naenda kumeet Boni ili nimpatie vitu zake. Sijaweza kumpata. Aliniweka mahali nilikuwa nimemwambia tukutane. Mwishowe akasema ameshikana. Yeah, na tena pia mimi nikaona masaa inaenda na si vizuri mimi na yeye kukutana usiku, kwa sababu nilikuwa nimeset watu wa kamera in case of anything, watu waweze kuona na watu waweze kujua. Yeah, but leo amejaribu kunitafuta sana ili niweze kumpelekea vitu zake. So pia naendelea kuplan kama ninaweza kumpelekea, ninaweza enda kumuona saa hii nimpelekee, nimpatie vitu zake tumalizane. But kama vile nilipromise siwezi fail, na pia ningetamani hata sana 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 mimi na Boni tukakutania kwa ofisi ya Director J, ya kumuinvolve Director J. Wengi wameniambia nisiende tu bila kumuona Director J. Yeah. Naweza tamani pia nimrudishie kwa Director J, japo hizo vitu hazikuwa part. Yeah, kwa sababu I think ni vitu tulipeana kipindi ambacho tulikuwa kimoja, na pia Boni it's not as such important sana kwa maisha yangu. Mwenye ninajua alikuwa important sana ni Baba Jarin, juu ndio baba ya watoto wangu. Na kwanza ninashukuru Mungu kwa sababu ya chote na ukweli ambao nilikuja kujua kwamba yeye ndio baba ya watoto, na nikakuwa na imani bila stress yoyote. So nitajaribu venye nitafanya ili tuweze kukutana na Boni, nimpatie vitu zake, nimpatie mali yake, tumalizane. Na kweli Boni, mimi sitaki Boni, na akili yangu saa hii inataka kutulia kama vile nilisema. Watu wamenitusi wanasema sijui niko na dry spell. Yeah, mi ni human being. Yes, I have, but hizo vitu zi hutokea kwa mtu kama mtu anaweka akili zake kwa watu sana ama kwa wanaume, ndio hiyo dry spell unaweza kuwa nayo, unatamani kukutana na mwanaume. No, mi akili yangu saa hii haifikirii hiyo na sina feelings na mtu saa hii. Akili yangu imetulia, ninataka kumtafuta Mungu kama vile niliwaambia. I don't think of any man now. I'm settled. I just feel wow to be alone for a while mpaka Mungu ajibu maombi yenye nilikuwa nimeomba. Kwa hivyo wote ambao mnaofikiria kama mimi, I'm thinking of Boniface, I'm thinking of Ayubu. Okay, Ayubu is the father of my kids, but kwanza nimempatia muda atulie, yeah, afikirie maisha yake kwanza, afikirie kama anaweza kuwa na uwezo wa kunisamehe na afikirie mipango yake iko vipi. Kwa hiyo sina mawazo mabaya na sitaki mtu awaze kama mimi ninawaza kama as if I can't stay alone, please. Ninaweza kaishi peke yangu na ninaweza ishi kwa nguvu za Mungu na sitakuwa na shida yoyote. Ijapo mimi ni si eti sijawaza double kumrudishia kwanza vitu zake Boni, nimewaza double mara mbili, yani si eti nisijawaza mara mbili. Watu wanaweza ona kama huyu anataka kurudisha pesa, ndio. Afadhali nirudishe, nikae maskini, nitafute kazi ya kufanya, nione kama ninaweza fanya kazi badala ya kukaa kwa nyumba na kuanza kutegemea mwanaume. No, hiyo sitaki kukaa kwa nyumba nianze kutegemea wanaume. So plan ya mimi kuamua kukurudishia Boni vitu zake kwanza ni kwa sababu nataka kuwa na amani ya moyo na sitaki Boni akuwe na hasira na mimi na kikwazo na mimi aseme huyo mwanamke alinipora kila kitu. Hapana. Mimi by the way sikumpora, ni yeye alikuwa ananipea na roho moja, Na ndio maana nimekaa na nikawaza ni vizuri sana niweze kumrudishia vitu zake ili aweze kuwa na amani na mimi na aache kuniharibia jina kusema nilimpora. Mi siwezi mpora, alinipea tu kwa roho moja na tena kwa sababu tulikuwa kimoja. Na sasa sababu ya mimi kumrudishia ni kwa sababu ameamua kuona, ameanza kuongea akaanza kuona kama mimi niko na haja sana na hizo vitu. Hapana, no. Yeah. Naamini kwamba nikimrudishia yeye atakuwa na amani na mimi pia nitakuwa na amani, nitakuwa na sina stress ya kitu chochote. Yeah, na nitashukuru Mungu kwa yote ambayo ataendelea kutenda. Na pia nitashukuru sana kwa kuona yeye amekuwa na amani na kurudiana na familia yake. Me for now, Boni, what I can advise you, give your wife time, ila tu uombe sana ili Mungu aweze kuwaelewa na uweze kurudiana na familia yako, kwa sababu mimi saa hii I can't even think of having someone. Mimi ninatulia, I'm focusing with my life now, I'm focusing with my future, how my tomorrow will be. Yeah, na waiting upon the Lord, kwa sababu ninajua Mungu ndio jibu wa kila kitu. Kwa hivyo mimi sababu ya kurudishia vitu zako ndio wakati mnarudiana na familia yako uweze kuwa na amani na familia yako, muweze kuishi pamoja, mtritiane vizuri, usijaribu kuhurt familia yako, usijaribu kuwaza kufanyia familia yako kama vile ulifanyia. Na mimi pia will be the same, I will be a good person na nita move on. Mimi most of time watu wananiambia mimi ni malaya, nimetusiwa sana, msione kazi sisomi comments. Mi husoma comments zenu na saa zingine nafikirianga sijui ni wajibu, nijibu comments. Watu wananitusi niwarudishie vibaya, lakini Roho wa Mungu ananijaribia, no. Kwa hivyo mimi kweli siko tayari kurudishia mtu yeyote anayenitusi vibaya, lakini pia ninakubali makosa yangu, kwa sababu wote wanaonitusi wananitusi kwa sababu wanajua mimi nilikuwa mbaya, na nishakubali makosa yangu, mimi ni mbaya, na ndio maana ninajaribu kurekebisha mambo ambayo nilikuwa natenda yenye hayawafurahishi watu. Kwa hivyo kwa yote anaonitusi, mimi sina shida na nyinyi wote, ninawapenda na nimeshawasamehe. Hata mkinitusi aje, mimi sina shida. Yaani mnaweza mkaongea chochote tu, ili tu kama utakuwa na furaha ukiniita jina yoyote, mimi nimekupea ruhusa ili ukuwe na amani ya moyo kuniita kila jina yoyote, na sitakuuliza wala sitakukasirikia wala sitakujibu vibaya. Hata ukitaka kunitoanisha aje, hata ukitaka kunisema aje, mimi ninawapenda na nishawasamehe na sitabeba mtu yoyote kwa moyo kisa ananitusi wala ananiongelelea vibaya. Mimi nimeshawasamehe, ninawapenda wote. Mzidi kuniongelelea tu kwa wema, kwa uzuri pia na kwa ubaya, but mkae mkijua nawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu wangu, na wengine wanaendelea kunitia moyo. Shida ya kunyamaza ni kwa sababu kuna yule Mungu ako ndani yangu saa hii tunayetembea na yeye, na ndio maana ninafurahia kuwa ndani yake. So it's you see I'm going somewhere, na Mungu ni mwema. Ninashukuru Mungu kwa kila kitu. Tutazidi kuongea, mbarikiwe sana, ninawapenda. Tutazidi kuongea. Amen. Bye.